Nakupenda Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako asubuhi ya leo, kwa sababu anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa.
Come on, come on, come on. Yes, yes,
Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
yes, Lord.
Asante kwa kuwa umetuwezesha kuwa mahali hapa. Tunaamini kabisa Bwana kwamba utazungumza na sisi na tutaondoka tofauti na tulivyokuja. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza ukakaa. Asante praise and worship. All right. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu Mwanaume na Maongozi katika Familia. Sijui wangapi mlikuwepo Jumapili iliyopita. Wangapi mlikuwepo? All right, all right, all right. Na nilifanya kusudi kuwa na mke wangu kwa sababu maongozi ya kifamilia yanahusisha mke na mume, na ili tuwe wawazi na wakweli tunahitaji ukweli, si ndio? Wadada msije mkasema hapa mchungaji, mbona unaongea vitu ambavyo havijathibitishwa? Je, mke wako kweli anavifanya hivyo au anaviamini hivyo unavyovisema? Kwa hiyo juzi, au niseme last Sunday, ni highlight kwanza, tulizungumza zaidi kuhusu dhana ya kwamba wanaume wengi ni wababe au wanaume wengi ni wagomvi au wakorofi, kutoka kwenye neno ambalo tulishindwa kulipata katika tafsiri ya Kiswahili ambalo ni maarufu sana sasa hivi katika ulimwengu wa Magharibi na linakuja Tanzania. Ili neno wamelitumia, wanaliita toxic masculinity, ambalo linaeleza behavior au tabia za wanaume hizi za kuwa mwanaume zinaonekana ni tabia hasi. Tabia za mwanaume kutafuta, tabia za mwanaume kuwa mwanaume na kutaka kuoa mwanamke zinaitwa ni tabia hasi. Na tukakubaliana kabisa kwamba neno toxic ni sumu, na sumu inapogundulika mahali kokote lazima ifanyeje? Iondolewe, si ndio? Kwa hiyo kuliweka neno sumu na mwanaume pamoja, maana yake ni ishara kwamba shetani anataka kutoa uongozi wa mwanaume kwenye familia, kwa sababu mwanaume anatambulika kama sumu, na kama mwanaume anatambulika kama sumu, hiyo ni njia danganyifu ya shetani kusema kwamba hii sumu haitakiwi kwenye familia. Na tukasoma Mwanzo 1:26 ambayo inasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo na juu ya dunia yote na juu ya viumbe vyote au viumbe wote watambaao juu ya nchi. Tukakubaliana na kwa sababu ya andiko hili kwamba mwanamme na mwanamke wote wameumbwa kutawala, lakini mwanaume ametengenezwa na ameumbwa kuongoza, ili isiwepo dhana kwamba mwanaume ndio kila kitu katika jamii na katika dunia. Na ni kweli kuna wanawake ambao ni wakurugenzi, mke wangu ni mmojawapo, ambao wanaongoza kampuni, aliongoza kampuni kubwa sana pale Houston. Kwa hiyo katika dhana ya maongozi kwa maana ya dunia, wanawake pia wanaweza wakaongoza, wanaweza wakawa na biashara, wanaweza wakafanikiwa kimaisha, wanaweza wakawa katika taaluma zao wakaongoza katika nyanja hizo. Lakini sisi tulikuwa tunazungumzia upande wa maongozi katika familia. Na pia tukaestablish kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo mtu kuitwa sumu au mkorofi, hicho ni kinyume na mpango wa Mungu. Lakini mstari miwili ambao tulisimamia sana Jumapili iliyopita ulitoka wa kwanza katika Mwanzo 18:19. Nitasoma tu, inasema kwamba kwa maana nimemchagua yeye, huyu ni Ibrahim, ili awaongoze watoto wake na jamaa yake kufuata njia ya Bwana kwa kuwa waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Abraham. Unaona kabisa kwamba Mungu amefungamanisha ahadi ya Ibrahim kubarikiwa na Ibrahim kuongoza familia yake. Narudia tena. Ahadi ya Ibrahim kubarikiwa imefungamanishwa na Ibrahim kuongoza familia yake. Wanaume, ili ubarikiwe katika maisha yako, ili baraka na ahadi za Mungu zitimie katika maisha yako, ni lazima ufanyeje? Okay. Naona wengine wamekubali kuwa manipulated na wanawake, na siku hizi ni rahisi sana kuwa manipulated. Wanawake wana pesa, wanawake wana ushawishi, Dakika sifuri tunaosema okay baby, sawa, it's okay. Wamegoma wanaume kuongea. Ngoja nirudie tena, labda niulize. Ili baraka za Mungu ziambatane na wewe, inabidi ufanye nini kwenye familia yako?
Uongozi.
Thank you so much.
Bado sijawasikia mume wangu.
Tafadhali.
Yeah, sijawasikia kabisa.
Turudie tena.
Naona unalia sana.
Kwa hiyo baraka ya Ibrahim iliambatana na nini? Kuongoza nini? Inatoka katika kitabu gani? Mwanzo ngapi? Thank you so much. Kwa sababu ni rahisi sana tukitoka hapa, unajua kwenye kanisa kuna wanaharakati. Nakubaliana eh? Oho, mlikuwa mjui? Wako wanaharakati kanisani. Mimi sielewi kwa nini mwanaume ndio aongoze. Mimi sielewi. Atasema mama mchungaji leo, mchungaji Neema, kwa nini iwe hivyo? So, mimi nimalize kwa sababu Jumapili iliyopita niliongea kwa kirefu sana. Na niliahidi kwamba cha kwanza mke wangu alikuwa hapa mbele kwa sababu nilikuwa siongei vitu ambavyo mimi ninavishurutisha kwenye nyumba yangu, kwa maana ninavilazimisha Neema avifanye. Na mnakumbuka alikuwa ameshika mic, si ndio? Kwa hiyo maana yake ningekuongea kitu fulani ambacho kiko kinyume na vitu ambavyo vinafanyika nyumbani kwetu, alikuwa huru kuzungumza. Sasa leo atakuwa even huru zaidi kwa sababu yeye pia atashare kile kitu ambacho yeye anakifanya na yeye amejifunza kutoka kwenye neno la Mungu na kutoka kwenye maisha yake binafsi. Karibu mke wangu.
Wow, already. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, kama mume wangu alivyosema wiki iliyopita tuliongea neno ambalo hata kwa mume wangu nilivyokuwa hapa nikamwambia hilo ni neno gumu. Hilo ni neno ambalo watu wengi hawako tayari kulipokea kwa sasa hivi, kwa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, kwa sababu wanawake mume wangu alivyokuwa anaongea, kitu cha kwanza ambacho kinakuja ni ile akili ya kwamba okay, nikisubmit au submission kwa Kiswahili nikitii, okay, nikitii, sasa ninatii, alafu huyo mtu je akija kuni abuse inakuwaje? Unaona, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinakuja akilini ni kwenda moja kwa moja kwenye abuse. Na ndio maana tulisema kabisa hatu agree na hicho kitu kwanza, kwa sababu issue ni kwamba ukishaweka hicho akilini hautachukua neno la Mungu ambalo limeweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba unaanza kuweka kwenye sehemu ya kuwa mimi ni victim. Kwa hiyo ukiweka kitu ambacho mimi ni victim, unaachia ile kutii neno kwa sababu umeweka kama kialama fulani hivi, ningetii kama. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama inaeleweka hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wanawake tukishasikia, na tumesema turudie hiki kitu kwa sababu tumewasikia wanawake na pia wanasema sasa kwa nini mtii mtu ambaye anani abuse? Kwa nini mtii mtu ambaye anani? Lakini sasa that's a very ni percentage ndogo kuliko hilo neno ambalo nasema. Kwa hiyo tunaweka percentage ndogo kwa kubwa ili usisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuita tutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neno gumu na najua tutapata amen nyingi, ni sawa, lakini tutalisema ili neno la Mungu.
Come on somebody.
Amen. Na tutaliongea ili neno la Mungu kwa sababu kuna baraka kwenye kutii neno la Mungu.
Amen. Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho nilijifunza mimi, mume wangu alipokuwa naongea, na kitu ambacho tunaona wengi wanawake tuna struggle nacho, ni kitu ambacho naitaka kukiita kwa Kiingereza identity crisis. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuandika hicho kitu, identity crisis.
Sema tu kwa sauti.
Kutokujua utambulisho wako, right? Si ndio? Kutokujua utambulisho wako, yani wewe ni nani?
Yes, identity crisis. Na ukiwa na identity crisis, kama nilivyosema, if you have an identity issue, quickly and easily unaweza kuwa victim. Na quickly and easy shetani anaweza kuingia hapo akakwambia wewe ni victim, wala usisikie hicho kitu. Na nataka nikwambie wewe sio victim, wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amekuumba wewe kwa mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema kwamba amekuumba in the image of God. Na alivyosema umeumbwa kwenye image of God, alisema kwamba aliumba mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hamna differentiation hapo ya uumbaji wa Mungu. Kwa uumbaji wa Mungu na Mungu ambaye yuko ndani yako, there is equal. Hamna kitu ambacho kiko tofauti kwa mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hilo jambo kuna kitu ambacho tunaita roles. Kuna roles ambazo tunafanya ambazo ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. The image of God in us ziko the same. Lakini roles ambazo tunacheza katika maisha ambayo tunaishi kwa mwanamke na mwanaume ziko tofauti.
Anasema kwamba tumeumbwa sawa kwa sura ya Mungu, ila majukumu yetu ni tofauti.
Yes. Na example ambayo Mungu anatupa ni Mungu mwenyewe. Tunamuona kabisa, tunamuita Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Wote ambao na hao wote watatu wako equal, ni Mungu, si ndio? Wako sawa, wote ni Mungu, lakini kila mtu ana kitu ambacho anakifanya ambacho kiko tofauti.
Come on, somebody.
Kwa hiyo sio kwamba Yesu ni mkubwa kuliko Mungu au Roho Mtakatifu ni mkubwa kuliko Yesu. Hamna hicho kitu. Kila mtu ana role ambayo anacheza katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo role ambayo inafanya yani hamna mtu mkubwa au mdogo. Umeona? Hiyo kitu kiko equal. Kwa hiyo hicho ni jambo la kwanza ambao kujua kwamba kwa sababu umeitwa kutii, sio kwamba Mungu amekuita kwamba wewe ni less than au ni mtu ambao uko chini ya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba amekuita kwa sababu hiyo ni role ambayo Mungu amekuita katika maisha yako kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amekuita hiyo role kama mwanamke we hivyo. Amen. Lakini ujue kabisa akilini kwamba mimi nimeumbwa kwenye image ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapa Mwanzo 1:27 na nitasema kwa Kiingereza, amesema so God created mankind, nimeshakwambia, in his own image. An image of God he created them. It's so, yani Mungu ameandika hiyo, amewaumba kwenye sura yake, alafu akasema tena kwenye sura yake amewaumba. Yani the importance, unaona kwamba amerepeat hicho kitu kwenye hiyo mstari huo. Vyote amesema kwamba nimeumba kwenye sura yangu, lakini pia amesema nimewaumba kwenye sura yangu, yani mara mbili anasema hivyo. Alafu akasema kwamba mwanaume na mwanamke amewaumba. Bwana Yesu asifiwe. It's a powerful message. Yani ni neno nzito sana la kujua kwamba identity yako iko wapi. Umeumbwa kwenye image ya Mungu, kwenye sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua hicho kitu cha kwanza, sasa ndio hicho tunaanza kusema, ukianza kutii, Mungu anakuambia kutii, ni kwamba unatii, sio kwamba unamtii mwanadamu, unamtii Mungu. Kwa sababu unatii ile roho ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kutii kuwa mume wangu au kiongozi, sio kwamba mimi siwezi kuwa kiongozi. Sio kwamba mimi sina akili, ninayo. Ni kwamba ninaishusha akili yangu kutii neno la Mungu.
Come on, somebody. That's powerful. That's some powerful stuff right there. Kwa hiyo unachokisema mke wangu ni kwamba ukitaka kutii kwa maana na mtii mwanaume utafeli.
Yes.
Lakini ukitaka kutii kwa maana na mtii Mungu na neno lake utaweza kumtii.
Yes. Yes.
Come on now. That's powerful stuff.
Yes, yes, yes. Kabisa kabisa. Kwa hiyo kutii kwangu, unajua kuna watu wanasema kwamba okay, why am I submitting? What am I submitting for? What are you submitting for? You're not submitting how, yeah, you're not submitting To a man, you're submitting to the word of God, to the obedience of God, to the obedience of his word. Amen.
Right. Anasema kuna watu wanauliza, kuna wanawake wanauliza kwa nini ni tii? Kwa nini ni tii? Na tii kwa sababu gani? Na anasema tafsiri ni kwamba ninatii kwa sababu ninatii neno la Mungu linavyosema kuhusu utii.
Amen. So, for example, niseme kwamba nikimtii Morris kama Morris alivyo, umeona? Nikimtii yeye kama alivyo, nita expect kwamba yeye anipe kitu kwa sababu nimemtii yeye. Na yeye hawezi kunipa hicho kitu kwa sababu hicho kitu kinatoka kwa Mungu.
Kwa hiyo ni utii with benefits
Yeah, yani na tuko vizuri wanawake kwa sababu tunaweza kufanya vitu ambavyo tunamtii mtu ili nipate kitu.
ili upate kitu.
Na hiyo pia ina very careful kwa sababu ukimtii mtu kupata kitu kuna kitu tunaita control. Na hatutaki kuongea hicho kitu.
Jesus is Lord and Savior.
Kwa sababu control kuna element ya manipulation kwenye control. Kwa hiyo ukimtii mtu ku expect something ku get back, hiyo ni issue ya control. Au issue ya manipulation. Lakini nikimtii yeye under the submission of the word of God, in obedience of the word of God, then I receive something from God himself and not from him.
Come on now.
Praise the name of the Lord.
Come on now. Siwezi hata kuongeza kitu. Labda ni tafsiri tu. Niliwaambia huyu mwanamke ana akili Jumapili. Umesikia kitu alichotoa hapo? Madini fulani ameyachimba mbali sana. Unaweza kumpigia makofi, usione hivyo. Mimi sioni shida kusema mke wangu ana akili. Kama wewe, okay. Alichokisema ni sasa manipulation tunaita hadaa Kiswahili. Nataka nitafsiri neno Kiswahili. Hadaa, si ndio? Right? Ni udanganyifu wa aina fulani. Udanganyifu ndani ya udanganyifu. Yaani manipulation imejificha ni udanganyifu lakini ambao mtu mwingine ni ngumu kuuona. Nikikudanganya ni rahisi, lakini manipulation ni udanganyifu uliojificha. Amesema kwamba unapomtii mwanaume ili upokee kitu, hiyo inajumuisha sasa hiyo hadaa ambayo imejificha na control, yani kutaka kumudu huyu mtu. Unasikia wanasema mimi namudu yule. Hujasikia msemo? Wanawake wanasema, ah, yule mimi namudu mbona? Ah, hamna kitu pale. Yaani maana yake amemcontrol, amemwadaa na jamaa hajui kwamba amekuwa controlled na amekuwa manipulated. Kwa hiyo anasema kwamba ukitaka uweze kuishi katika maongozi ya kifamilia, yale majukumu ambayo Mungu ameyaweka, inabidi utii wako uwe kwa Mungu na neno lake, na utapokea kutoka kwa Mungu kwa sababu unamtii Mungu. Lakini ukisema nataka nimtii mume wangu ili nipokee kitu, hiyo tayari imekuwa hadaa na controlling. Kwa sababu gani? Asipofanya, guess what? Magomvi yanaanza kwamba kwa nini hujanipa hiki? Kwa sababu nimefanya hivi. Sijui kama mnanielewa.
Yes. Amen. Asante Mungu. Yeah. Yeah. Ngojea nitoe mfano kwa sababu kuna vitu vingine tunaweza kusema hapa alafu ukasema okay, sasa mama mchungaji hiyo tunafanyaje? Yaani inakuwaje kuwaje hivyo? Kwa hiyo kwangu mimi nikawa naangalia nasema okay, katika maisha yangu eneo gani ambayo imekuwa especially kwenye identity crisis. Sio kwamba nasema hiki kitu kwa sababu yani I have it, ni kitu ambacho Mungu anaendelea kunisaidia. Umeona? Lakini kitu ambacho nimeshakitambua ni hii tactic ambayo shetani anapenda kutumia. Tulivyokuja hapa, tulivyohama kutoka Marekani kuja hapa kusema kuanza huduma, kitu ambacho nilistruggle nacho sana na hicho kitu ni identity crisis. Kwa sababu nilikuwa huko niko nimetoka na kazi, nina hii there's a perception fulani ambayo nilikuwa nimebuild that I think that's who I am, lakini hiyo ilikuwa sio who I am. Ni kwamba ni vitu ambavyo ni surround ndio nilikuwa nafikiria that's who I am, but I wasn't who I am. So when it came to a place, the hardest time for us in our marriage was right before we started this ministry.
Wakati mgumu wa ndoa ulikuwa kabla hatujaanza huduma.
And the hardest thing was the fact that I didn't, there's ways where I thought, well, this needs to be like this. I wanted so bad to control him because I was, yeah. And there's a way where I was coming from, well, I left this for you. Don't know if the,
Kwa hiyo ilileta hali ya kutokujua utambulisho wangu kwa sababu ya shughuli na kazi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nilipofika Tanzania ikawa kwamba nimeacha kila kitu kwa ajili ya mume wangu. Kwa hiyo sasa ile ikafanya kwamba nitake kumcontrol mume wangu kwa sababu ni kama nataka reward, nimetoka kule nimeacha nilichokifanya kwa sababu yako.
so any fight that we have, I automatically go to that victim like, oh man, but I left this, I left this, I left this for you.
Kila malumbano au kila ugomvi tuliokuwa nao ulikuwa kwamba nimeacha hiki kwa sababu yako, nimeacha hiki kwa sababu yako, nimeacha hiki kwa sababu yako.
But the reality is God had called me to here. And so I didn't leave that for him.
Come on now.
I left that for God.
Yes. Na ukweli ni kwamba Mungu alikuwa ameniita mimi kuja Tanzania. Sikutoka Marekani kuja hapa kwa ajili ya mume wangu, nilitoka Marekani kuja hapa kwa ajili ya Mungu.
Kwa hiyo, when I found that out and I knew that that's what the enemy was using, every time I tried to do anything, I would get upset with him. I'll get upset with him. I find myself, why am I getting upset with him? No, I shouldn't be getting upset with him. The thing is, whatever it is that I have that I need to be, I need to present it to the Lord. I need to give him to the Lord and not be upset with him. So my battle now is becoming with him instead of my battle being with God.
Come on now.
Praise the name of the Lord.
Yeah, kila nilipokuwa nakasirika na mkasirikia mume wangu, nikagundua nikasema inabidi nipeleke hii bifu kwa Mungu, hii shida kwa Mungu. Na nilipopeleka issue kwa Mungu ikawa kati yangu mimi na Mungu, sio tena mimi na mume wangu.
Yes.
Yeah.
And with that, Mungu akanionyesha kitu. Kwenye, ngoja ni show example kidogo.
Yes.
Okay. Okay. Aya. Mungu akanionyesha. Akasema, okay, Mungu si yuko hapa. Si ndio? Mungu yuko hapa juu. Kila mtu anajua God is above all things, right? Kwa mwanamke na mwanaume tuseme okay, wanawake tunasema kwamba sisi tuna akili kuko, okay. We think we are smarter than men, right? But God is still up here, amen? Kwa hiyo kama mwanamke unaona kwamba wewe ni yani una akili kuliko mwanaume, okay, tujiweke hapa. Umeona? Na mwanaume mweke hapa. Umeona? Sasa kama wewe akili zako, the more akili ambazo unatumia kwa mwanaume, the more unakandamiza mwanaume. Sijui kama inaeleweka. Mungu yuko hapa, wewe uko hapa. So umejiweka hapa, mwanaume yuko hapa. More akili ambayo unatumia, unamkandamiza mwanaume. Sasa nikuulize, ukimkandamiza mwanaume, relationship ya wewe na Mungu iko wapi? Inaenda closer au inaenda farther? Si ndio? Kwa hiyo unavyoendelea kumkandamiza mwanaume, relationship, mahusiano ya wewe na Mungu inafanyaje?
Inaenda mbali.
Inaenda mbali, kwa sababu hautii nini? Neno lake. Umeona? Sasa uweke na utii neno la Mungu. Muweke huyo mwanaume ambaye unasema well, okay, huyu sijui yukoje. Mweke huyo hapo. Haya, mweke hapo. Mweke Mungu hapo. Weka kwenye order ambayo Mungu ameiweka. Na wewe na akili zako jishushe hapa chini. Sasa uende na akili zako na kila kitu, umsaidie kuelevate huyo mtu aende kwa Mungu. Ukifanya hicho kitu, nikuulize, mahusiano ya wewe na Mungu inaenda inakuwa closer au inakuwa further?
Inakuwa karibu.
Inakuwa closer. Na mwanaume inafanyaje pia?
Yes. Inakuwa karibu.
Anakuwa closer na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Order ya Mungu ambayo ameiweka ni order ambayo iko halal, iko sawa, iko safi.
Iko sawa. Yep.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kinyume na hiyo order, wewe mwenyewe mahusiano ya wewe na Mungu yanaenda chini. Ukienda sawa na neno la Mungu ambalo limesema tufanye, unakuta sio wewe tu mwenyewe, hata mwanaume huyu ambaye umekuwa under the order unamsaidia na yeye anaenda juu, na mahusiano ya wewe na Mungu yanakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Come on now. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndo Mungu akanionyesha. Nikasema unajua nini? Kweli kweli kabisa. Kwa kitu ambacho natakiwa kufanya, hicho ndo kitu ambacho natakiwa kufanya. Kwa hiyo na vitu vitatu ambacho nataka ujue.
You good.
Kitu cha kwanza ambacho nataka ujue ni kwamba kutii kwako ni voluntary.
Kutii kwako ni hiari.
Kutii kwako ni voluntary.
Hiari.
Kwa hiyo unavotii ni kwamba Mungu hajakulazimisha kutii.
Ni kwamba wewe mwenyewe umechukua neno la Mungu kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba you're not forceful to submit. Mungu hajakuforce kusubmit. It is voluntary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunajua hicho kitu kwa sababu Yesu mwenyewe tukiangalia Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39. Endelea.
Okay. So hapa tunamwangalia Yesu kwa sababu tunaona role ya Yesu alivyoplay. Yesu yeye mwenyewe alikuwa freely submitted under the obedience of the Father.
Yes.
Yeye akasema kabisa, na hii scripture inasema kwamba not my wills but yours be done.
Be done.
Submission au kutii sio kitu rahisi, sio kitu ambacho hakiumizi, ni kitu ambacho kinaumiza. Na tunajua hicho kitu kwa sababu Yesu mwenyewe aliumia. Alikuwa kwenye sehemu ambayo akamwambia Mungu, Bwana, kama inawezekana kitoe hiki kitu. Take this cup away from me. Kama inawezekana, I cannot do this. Take this from me. Lakini akasema, let your will be done. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
The thing is ni kwamba kwenye kutii kwako there's a bigger picture than what you see kwenye hilo jambo la kutii hapo. Yesu alivyomtii Mungu hapo kwenye sehemu ambayo ilikuwa very painful, mpaka anasema kwamba alilia machozi ya damu. Jamani, umewahi kulia machozi ya damu? Umewahi kulia machozi ya damu? That's how painful it was for him kutii. Lakini alivyotii hilo kitu, the thing is kwamba Mungu alikuwa anajua the bigger picture ya kutii kwake.
Amen.
Kwa sisi wanawake ambao tunatii au tunakuwa under the obedience ya Mungu, kuna kitu kikubwa kuliko hiyo jambo la kutii sasa hivi.
Come on now.
Kwa kutii kwetu kwanza ni kwamba kama nilivyosema, Mungu anabariki familia zetu kwa sababu tumetii neno lake.
Come on now.
Lakini sio familia zetu pia, Mungu anabariki generation to generation. Sio kizazi hiki, kizazi kingine ambacho kinakuja kwa kutii kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unavyofanya hivyo ni kitu ambacho usiangalie kwa hilo jambo tu ambalo unalifanyia kazi au unatii. Angalia ile picha ambayo iko kubwa ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Labda nikazie hiyo point mke wangu, kwa sababu it's so easy tunapofundisha hili somo la mwanaume na maongozi ya familia. Umesema point kubwa sana kwamba kutii kwa mwanamke ni kwa hiari. Ili wanaume tufahamu pia kwamba hatufundishi kwenda kwenye ndoa alafu mwambie mke wako ni lazima unitii. Hata kutii. Trust me. Kutii ni hiari, na ukitaka uwe na ndoa nzuri, naongea sasa na wanaume, usimwambie hata, sijawahi kumwambia mke wangu mimi hata siku moja nitii. Unaweza ukamuuliza nyewe mkikaa peke yenu ukamuuliza. Sikuwahi katika historia ya miaka yetu 16 ya ndoa nimwambie mke wangu ni lazima unitii. Isingefanya kazi. I know that. Kwa sababu huyu ni mtu kamili. Ana ufahamu wake, ana pride yake kama mwanadamu, ana accomplishment zake katika maisha. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mahusiano ukachakachua mafundisho ambayo tunafundisha ukasema Pastor Morris na Pastor Neema walisema mwanamke atii. Kwa hiyo unafika ndani unaanza demands kwamba ni lazima unitii. Soma andiko linasema nini. Muombee mke wako, na sisi tuna sehemu yetu ya kupenda, na mara nyingi ukimpenda mke wako atakutii, asipokutii ujue ulilikanyaga. Sina wa kuongeza mke wangu, unaweza kuendelea.
Drop the mic. Amen, amen. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunasema kwamba kutii ni voluntary, ni kitu ambacho we mwenyewe unaamua, na ni kitu ambacho hata Yesu mwenyewe aliamua kumtii Mungu kwenye sehemu ambayo ilikuwa sehemu ngumu sana.
Yes. Yeah.
Na kutii sio kitu ambacho ni rahisi, ni kitu ambacho ni kigumu. Amen. Lakini tunafanya kwa sababu neno la Mungu limetuambia tufanye.
Amen.
Na hii tunajua kabisa kwenye Waefeso 5:21 mpaka 22. Tunapenda ili scripture kabisa. Kila mtu analijua kabisa. Mungu anasema submit to one another out of reverence of Christ. So we submit to one another.
Naomba.
Kama mume wangu alivyosema, mimi naongea kwenye sehemu ya wanawake. Na again, wanawake usiangalie hiki kitu alafu ukaanza kusema lakini sasa nikifanya hivyo huyu mwanaume atakuwaje? Usifanye hivyo, usiangalie kwa hilo neno. Sisi tunafuata neno la Mungu lilivyotuambia. Mume wangu pia amewambia wanaume kuna wajibu zenu ambao mnatakiwa kufanya. Amen.
So unaenda tu na wewe unasema bwana wewe ni tii, wewe ni tii. No, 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 no. Kwa hiyo wote wawili tukija pamoja tunafanya ile kitu ambacho Mungu, neno la Mungu limetuambia tufanye, ndio tunaona kabisa ukamilifu wa ndoa ambayo unatakiwa kufanya.
Come on now.
Tunaona kabisa Mungu aliweka ndoa na iwe iweje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Waefeso ya nimeshasoma.
Yeah, nisome.
Naweza kusema kwa Kiswahili.
Okay, sawa. Waefeso 5:21 22 nasema hivi: nyenyekeaneni ninyi kwa ninyi kwa heshima kwa ajili ya Kristo. Huyu ni mume na mke. Narudia tena. Nyenyekeaneni ninyi kwa ninyi kwa heshima kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 22 sasa, ambao tunaskip 21, 22 unasema ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa hiyo inaanza submit one to one another, yani mnyenyekeane. Kwa maana hii ni kama nilivyosema mwanzo, hatujaitwa sisi wanaume kuwa wababe, lakini tumeitwa kuwapenda wake zetu, na hiyo itajionyesha tukifanya hivyo. Mstari wa 22 utatimia kwamba watanyenyekea kwa sababu tunawapenda na hatuwaonei na hatuwalazimishi wao kuwa walivyo.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo point number 2, point number 2, point number 2, point number 2. Swanglish kikweli. Haya, allow your man to lead.
Mruhusu mume wako aongoze,
Allow and help him to lead.
mruhusu na umsaidie kuongoza.
Amen. Kama nilivyosema, you're not submitting under a man, you're submitting under God. Therefore, there's no payback to your submission. It's not coming from your husband, but it's coming from God.
Ya, haumnyenyekei mwanaume, unamnyenyekea Mungu, na unapomnyenyekea Mungu zile thawabu ya kunyenyekea inatoka kwa Mungu na sio kwa mwanadamu.
Yes. And so again, how he serves you or how he serves you, don't control that. Don't control how. So I am submitted to you, I'm allowing you to lead, so this is what I want in return. Doesn't work like that.
Ya, baada ya kunyenyekea acha, usitake kuweka mazingira kwamba nimenyenyekea sasa nategemea nione hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani wewe nyenyekea, endelea na maisha ya kumheshimu Mungu na kutii neno lake, kwa sababu ukitaka sasa nimenyenyekea na haya ndo matokeo nataka niyaone, then huo haukuwa unyenyekevu, hiyo ilikuwa manipulation.
Amen. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mko na mimi? Amen, amen. Wanawake mpo? Msiangalie hili neno alafu mkasema, ah, hiyo anaongea tu kwa mtu ambaye ameolewa. No, naongea hata na wewe sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Kitu kingine ambacho mimi nimejifunza ni kwamba kitu cha tatu, very very big and very important, ni kwamba kuna neno linasema pray up your man. Pray up your man.
Muombee mume wako au mkabidhi kwa Mungu.
Muombee juu, muombee juu mume wako, mkabidhi kwa Mungu.
Mkabidhi kwa Mungu, hiyo inaweka maana zaidi.
Ya, mkabidhi kwa Mungu. Na pia kupray up, sio tu kupray tu, lakini talk up
Msemee vizuri mume wako.
of your man. Nasema hilo jambo especially kwa wanawake ambao hawajaolewa, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwenye Mithali 18:21
Mauti na uzima samani viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
No, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mdomo ambao Mungu ametupa na una nguvu kujenga na kuharibu.
Wow. Powerful.
Kujenga na kuharibu kwa mdomo wetu.
Wow.
Na unaweza kuharibu mwanaume ambaye bado haujamuona katika maisha yako
That's power. Prophetically sasa.
prophetically, kwa sababu ya kitu ambacho umeshakisema. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, hata kama sehemu ambayo upo sasa hivi, kumuombea huyo mume wako ambaye atakuja. Na vitu ambavyo Mungu anakuonyesha, kuna vitu vingine unaona na unasema hapo hapana.
Hiyo sio kwamba wewe umeiona, ni kwamba Mungu anakuonyesha, na anakuonyesha ili ujue kwamba namuombea huyo mtu ambaye atakuja katika maisha yangu asiwe kama hivyo. Na sio kwamba unasema sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Utakuta unapata mwanaume ambaye yuko kwa sababu hautaki hiki, hautaki hiki, hautaki hiki. Lakini pia omba kwa kitu ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Come on now. Powerful.
Kwa sababu kila saa, huyu sitaki hiki, huyu sitaki hiki, huyu sitaki hiki. Sawa, lakini sasa utakuta unakuta mwanaume tu yuko hivi. Kwa sababu umesema sitaki, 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 sitaki.
Vyote utaki.
Lakini kitu gani unataka? Na hicho kitu ambacho unachokitaka kiombee. Bwana Yesu asifiwe. Kiombee na kiseme kwa kinywa chako. Kwa sababu unavyokisema utaenda kwenye date, nakwambia, utaenda kwenye date utamuona mtu. Kwa sababu umeshaweka hiyo boundary, umeshaweka hiyo mpaka, umeshaweka kwenye maombi. Ukiona hicho kitu utakimbia. Lakini kama haujakiweka kwenye maombi, kama hujaiweka kwenye mpaka wako, utaki entertain hicho kitu, utakuta unaenda kwenye ndoa kwenye hicho kitu ambacho hakutaka kwenda nacho.
Wow. It's powerful stuff.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwamba kitu ambacho unachokiongea ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kujenga au kinaweza kubomoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na
Kwa hiyo mke wangu, labda nirudi samani. Myth ziko nyingi kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Tulisema last week na nilitoa mfano, na sio mfano, kitu kilikuwa kimetokea the same weekend Saturday. Kuna msemo tunasema kwamba wanaume wote ni mbwa, wanaume wote waongo, wanaume, yani kuna ile tumegeneralize kwa sababu ulichokisema all men, right, all men, all men, all men, right.
all men are dog, all men are no good, all men are liars, all men are cheaters, all those.
Kwa hiyo unachokisema ni kwamba ukikisema hicho kitu sasa, what happens? Labda kwa hiyo maana yake utapata mwanaume ambaye ni mbwa, ambaye ni
Utakutana nacho. Yep. Mbwa, mwanaume ambayo ana cheat, mume wangu, yeah. Kwa sababu umekisema, umekiprophesy hicho kitu.
kwa sababu hivi turudie tena, sijui.
Umekiprophesy hicho kitu. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba life and death lies in the tongue.
Hebu
You either speak life or you speak death.
ngoja kwanza nisome Mithali, manake ili si neno la Pastor Neema, but umesema kitu kikubwa sana. Mithali 18:21, si ndio? Mauti na uzima viko katika uwezo wa Mungu, si ndio eh? Naam. Si, ngoja ni viko katika uwezo wa Mungu, mauti na uzima, si ndio? Viko katika uwezo wa ulimi wa nani? Wa mwanadamu, si ndio? Na waupendao watakula matunda yake, kwa uzuri au kwa ubaya. Yaani vile vitu unavyovipenda ukiviongea. Kwa lugha ya Kiingereza tutasema you fall in love with your language, si ndio? I fall in love with my language. Guess what? Umesema kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sijakifikiria. Unasema wanaume ni mbwa, wanaume ni cheaters, wanaume ni waongo. Vyovyote utakavyovisema, huyo mwanaume ndio utakayempata, kwa sababu umemuumba kwa ulimi wako mwenyewe. Kwa mama mchungaji alichokuwa anakisema ni kwamba change what you're saying about the men. Now, sio kwamba eti ukibadilisha kila mtu amebadilika, lakini usimuumbe mwanaume katika ulimi wako, yule mwanaume atakuja kuwa, kwa sababu Mungu hatampa mwanaume mwanamke mwingine. In other words, najitolea mfano, mimi tuseme mimi naitwa Rose, si ndio? Nasema kila siku wanaume waongo, wanaume cheaters, wanaume waongo, wanaume cheaters. Yule mwanaume Mungu hatampa Justina, kwa sababu Justina hakusema hilo neno. Mimi ndo nilisema, kwa Mungu atasema ah, huyo hapo pap. Wewe ulikuwa unasema ndio wewe utampata. Nasema hivyo kwa sababu kizazi chetu, kwa sababu mimi siwezi kujitoa sasa hivi, niko duniani, kiko na information nyingi sana, kwa uzuri na ubaya. Kila social media utakayoifungua utapata neno la Mungu au utapata neno la shetani. Hakuna neutrality. Kuna neno la Mungu au neno la shetani. Na kwa sababu hiyo kuna baadhi yetu tumesema kwamba Wewe usiniambie kwa sababu mimi ninajua. Yaani kuna quotation niliona nafikiri maybe mwezi umepita. Yule mtu akaandika akasema, bwana, hekima haitokani na umri. Lakini aliandika hivyo kwa sababu, na ninajua kwa nini aliandika. Aliandika hivyo kwa sababu kuna kitu alikuwa hataki kuambiwa na mtu ambaye amemzidi na alikuwa amekosea. Sijui kama mnanielewa. Maana yangu ni hii. Kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye jana. Nikamwambia mtu aliyekuzidi miaka anayemcha Mungu kuna vitu amekuzidi. Utake usitake. Nikwambie kwa nini kuna kitu amekuzidi. Kwa sababu kuna eneo alikosea na alivyokosea akarekebisha, akajua hapa nikienda hivi nafanyeje? Nakosea. Kwa anapokuja kukukosoa haji katika level kwamba wewe huna akili. Anakwambia ndugu yangu, hapa kuna shimo nilishaingia. Yaani mimi niliingia ili shimo, unavyofanya utaingia hapo hapo. Lakini wewe unaniambia kwa nini? Kwa sababu wewe mkubwa. Nenda zako huko. Kuna mtu mmoja nilikutana naye leo asubuhi wakati najiandaa, hata sikumwambia mke wangu. Nilikutana naye, nikaongea naye. Ilikuwa njiani, haikuwa ofisini. Tumekutana njiani, ananifahamu kupitia mtandao, nafikiri ameshakuja hapa mara moja, nafikiri tukiwa Mbezi Garden. Tukaongea vitu vingi tu, akaniuliza maswali nikamwambia. Sasa kuna kitu ambacho nilikiona katika yale maongezi. Very young man, nikamwambia young man, hapa unapoenda hautafika. Akaniambia mchungaji, hujui tu, mimi nasikiliza wahubiri wengi sana. Akaanza hapo. Na the guy is brilliant. Kwa sababu wale wahubiri walikuwa wananitajia, alikuwa anaongea kabisa mahubiri yao. Yaani yule ni mtu ambaye anaweza akamemorize mahubiri ya wachungaji mbalimbali. Akanitajia huyu, akanitajia huyu, akanitajia huyu, akanitajia huyu, akaniambia walikuwa wanafundisha wanaume. Sasa ananifundisha mimi jinsi ya kuwa mwanaume. Sijui tuko pamoja. Mimi nikamsikiliza, lakini kwa kuwa nilikuwa nimeshajua sehemu anayoelekea, nikamwambia ndugu yangu, sikwambii hivi kwa ubaya, lakini hapo unapoelekea si pazuri. To make a long story short, na bado ninamwombea yule mtu, hayuko sehemu nzuri. Hayuko sehemu nzuri kwa sababu aliliingia shimo ambalo nilimwambia, ndugu, utaliingia shimo. So nasema hivyo kwa sababu it's so easy, kwa sababu information, unaona hapa tulivyokaa sasa hivi, unaona hivi, hizi zote ni information hizi. Ukipata tu bando, zote ni nini? Information. So ndo maana nasemaga Mungu alijua beforehand. Tunajua tukimsoma Adamu tunaona miaka hiyo imepita, yani karne huko walikuwa washamba fulani hivi. Lakini Mungu alijua beforehand, ndio maana amesisitiza toka mwanzo mpaka Ufunuo, mkilishika neno langu. Na last Sunday tulisema alipomwambia usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, mti wa tunda la ujuzi wa mema na mabaya, alikuwa anamwambia information za wanadamu pekee hazitakutosha. Listen to me. When you are listening to me, you are going to gain something from God. So Mungu alijua tutakuwa bombarded na information. He knew it. Ndio maana akasema lishike neno langu. Information nyingine sio mbaya, lakini chuja hizo information kupitia neno langu. Yaani neno la Mungu liwe filter. Sio kwamba vile vitu vya nje ndio viwe filter neno la Mungu. Kwa sababu tumegeuza mambo ya dunia yale ndio filter neno la Mungu. Yaani nasikiza kwanza dunia tunakuja, kwani pastor alisemaje? Ah, bwana achana naye. Ehe, hebu huyu hapa amesemaje? Sasa huyu ndo anajua. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo nimesema hivyo kwa sababu mama mchungaji amesema kitu kimoja kikubwa mno. Tunaongea, mimi mwenyewe nimeshawashuhudia so many times. There was a time I had to check what I say concerning my wife, concerning myself, concerning my kids. Mpaka sasa hivi kuna wakati najishika, nikitaka kuongea na watoto najiuliza, hapa ninachokisema kinamwekea sumu huyu mtoto, kinamlimit au kinamsaidia? Kwa sababu tunaweza tukaongea vitu tukaamini kwamba maneno yetu is just by the way. Kwa sababu mke wangu alinifundisha kitu. Akaniambia mtu akisema nakutania mara ya kwanza, it's fine. Mara ya pili, no, anamaanisha. Si mnajua jamani? Mtu akwambia, ah, bwana wewe mweusi sana. Ah, nakutania, nakutania, nakutania. Afu mara ya pili, ah, wewe mweusi sana, anamaanisha. Anamaanisha. Akikwambia sikumaanisha, ujue nini?
Amemaanisha.
Amemaanisha. Sasa tusitupe maneno kama karata. Yaani tupa neno tu kama karata albastini, nimetupa, nimetupa, nimemaliza, nimeondoka. Those words will haunt you. I'm sorry to say that. Mimi mwenyewe Ukiniuliza tukitoka hapa nitakwambia wapi nilikuwa hunted na vitu ambavyo nilivisema kwa uzuri au kwa ubaya. Sikwambia hapa kwa sababu I perfected in that area. Nakwambia kwa sababu kuna sehemu nililikanyaga pia na nikaona madhara yake. Kwa hatukwambii katika sehemu kwamba sisi tumekamilisha ilo eneo la maneno, lakini ni kwamba tunakuambia amen. Mke wangu amesema pray up. Mimi kitu ambacho mzee wangu aliniambia, omba kuhusu mke wako. Na wakati huo nakumbuka nilikuwa 16. At 16 I was like, for what? Akaniambia usi hang out na watu ambao hawajaoa. At that time I was like, for what? And then eventually my early 20s nikaanza kuhang out na watu waliooa. Kwanza late teens. Kwa wengi ambao mnamfahamu Mr. Tobias hapa. Nilianza kwenda nyumbani kwake nikiwa very young. Very young. Naenda nyumbani kwake tunaongea akiwa ameshaoa, nafikiri na mtoto mmoja wakati huo. Na nilikuwa sijui hata kama nakuwa influenced na mtu ambaye ameoa. Most of my friends baadaye wakaanza kuwa watu wazima. Kumbe ilikuwa ndo shule yangu ya ndoa. Kuna vitu naviangalia nasema, I don't like this. Kuna vitu naviangalia nasema, I like this one. So nikaanza kufikiria mke gani ninamhitaji. Nikakumbuka maneno ya mzee wangu, omba kuhusu mke wako. I pray. Tada. Unaweza kupiga makofi. Asante sana Paul. Asante sana Paul.
Asante Brother Paul, Mungu akubariki.
Asante sana. Yeah.
Amen. Powerful, powerful, powerful stuff. Yeah,
Wakorintho. Endelea, endelea.
kitu cha mwisho tu nitaka tu ni add wakati mume wangu anaongea. Yani pia just to add a little bit kwamba kuna hii kitu ambacho yani kama unaonyesha favor, yani kumtii ni kwamba unamfanyia favor mtu.
Unamfanyia favor mmeo.
Kuna hiyo language pia kwamba yani
Yaani unafanyaje? Nakutii, yani kama una bahati sana mimi nakutii wewe.
tusiwe na hiyo mentality pia ya kwamba
Umeona? Yaani wewe una bahati, wewe mimi nakunyenyekea, una bahati sana ujue wewe.
yani yeah.
Sijui unawekaje kwenye Kiswahili. Unamfanyia mtu favor, what is it? Kama nakusaidia. Yaani sio kwamba nakutii kwa sababu nakupenda.
No, yes.
Nataka ndoa yetu kusaidia tu wewe.
Nakusaidia, yani nakusaidia wewe.
Yaani wewe, anyways.
Yeah, hiyo mindset ni mbaya pia kutii kwa sababu unamfanyia mtu favor. Again, nataka tu ni close out kwamba kutii au kumtii mume wako au kutii under submission ambayo Mungu ametuambia tufanye, haufanyii huyo mtu, unamfanyia Mungu ambaye amekwambia ufanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia hiyo na pia watu ambao tumeokoka pia kuna vitu tunafanya kama tunafanya as a favor kwa Mungu.
Kwa hiyo tunamfanyia favor Mungu.
Yaani nasema ukweli, si nisema ukweli au niseme ukweli.
Kwamba tunasema
Kuna vitu vingine kuna watu wengine mindset umekuja hapa kanisani as a favor kwa Mungu.
eh?
Umeingia huo mlangoni unamfanyia favor Mungu.
That's dangerous.
Hiyo hapo very dangerous.
That's dangerous.
Na Mungu anawekaga neno na anaweka watu physically tujue hicho kitu, kwa sababu hautakiwi kuingia kwenye mlango huo as a favor kwa Mungu.
That's dangerous. That's dangerous.
Yeye mwenyewe ndo amekufavor wewe.
Come on, somebody.
Kukupa hata hiyo kupumua kwako ni favor ya Mungu.
Come on. Come on now.
Kwa mwili wako kufanya kazi ambayo unafanya ni favor ya Mungu.
Yep. Yep.
Kwa kazi ambayo Mungu amekupa ni favor ya Mungu.
Come on now.
Shule ulivyoingia, favor ya Mungu. Hujaingia kwenye huo mlango as a favor kwa Mungu. Yeye ndo amekupa favor yake kwa kuwa hapa.
Come on now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo mindset kwenye watu ambao tumeokoka is a very dangerous mindset. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka msiondoke hapa kufikiria kwamba yani mimi nisingekuja hapa nimefanya favor kwa Mungu. Haiwa hivyo.
Yeah.
Neno la mwisho 2 Corinthians 4:16 through 18.
Ngoja nisome. 16, 17, 18.
16, 17, 18 na tunamaliza.
Okay. Inasema, kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, kwa maana dhiki yetu nyepesi Iliyo ya kitambo itatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kwa kuwa mwingi kupita kiasi. Kwa sababu hatuangalii yale yanayoweza kuonekana, bali yale yasiyoweza kuonekana. Kwa maana yale yanayoweza kuonekana ni ya kitambo tu, bali yale yasiyoweza kuonekana ni ya milele.
Yeah. As you stand up on your feet, mnavyosimama, ni kwamba don't lose heart.
Yes, yes. Usikate tamaa.
Yeah, don't lose heart. Kwamba vitu ambavyo tunavifanya hapa, even though they're painful, neno la Mungu linaweza kuwa painful kufanya, lakini hatuvifanyi kwa sababu kwa vitu ambavyo tunaviona sasa hivi.
Usikate tamaa. Yes.
Tunavifanya kwa vitu ambavyo tutaviona baadaye, au kama tutaviona baadaye, tutaviona eternally.
Yes.
Amen.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. That's powerful. Thank you so much. Thank you so much. You can clap your hands to Mama Pastor. Ingekuwa vigumu sana mimi kama mwanaume kuvizungumzia vitu ambavyo sijaviishi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa mke ambaye yeye binafsi ana ujasiri wa kuzungumza vitu ambavyo yeye ameviishi, vitu ambavyo yeye alistruggle lakini akaweza kuvivuka, the same with me. Kwa hiyo ni changamoto yangu kwako. Pale Mungu anapokuletea neno kutoka kwa mtu ambaye ameliishi, mwanaume au mwanamke, ni juu yako wewe. Kama tulivyosema, utii ni kitu cha hiari. Hatutaweza kukusukumia neno la Mungu kwa lazima. Ni jukumu lako wewe kufanya ukitaka, ni jukumu lako wewe kutokufanya usipotaka. Lakini sisi tumefanya sehemu yetu kulizungumza kwa uaminifu ili usaidike katika maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye, especially kwa sisi wanaume ambao tunadaiwa kuongoza. Na nitarudia tena, kuongoza si udikteta. Kuongoza, tunaongoza kwa upendo, tunaongoza kwa mapenzi, kitu ambacho tunakifanya kwa upendo. Ndio maana tuliambiwa kuwapenda wake zetu. Kwa hiyo tunapowapenda na kuwaongoza haimaanishi kwamba tunawafanya kwa kuwaburuza na kwa kuwalazimisha na kwa kuwasimanga, hapana. Kwa hiyo nikutie moyo wewe mwanaume ambaye uko hapa, ujifunze na upate kitu kutoka wiki iliyopita kuja leo kwamba tunaongoza kutokea katika hilo eneo kwa upendo. Na wanawake pia wanatii kutoka na mama pastor alivyotuambia kwa kumtii Kristo, ili iwe rahisi kumtii mwanaume ambaye ni mwanadamu na ambaye anaweza akakosea, ambaye anaweza akakwaza. Kwa hiyo hilo ni neno letu kwa siku hii ya leo. Kama utakuwa na maswali, ibada ya pili itakuwa rahisi zaidi ukiwepo, au unaweza ukaandika ukamwachia Nita Simoni, unaweza ukamwachia Jane. Jane, unaweza kuonyesha mkono please. Kwa wale ambao wanaondoka na hawatakuwepo ibada ya pili, umwachie Jane, yuko nyuma pale. Maswali yako tutayajibu hapa hapa ibada inapokuwa inaisha, ibada ya pili. Basi naomba ufunge macho yako. Kwa wale ambao hawajawahi kusikia neno la Kristo, vitu vyote ambavyo tumevizungumza ni vigumu sana kufanyika nje ya mahusiano na Kristo. Hautaweza kuiongoza familia yako kwa upendo wewe mwanaume kama hauna mahusiano na Kristo. Na kwa mwanamke vivyo hivyo, hautaweza kumtii mume wako kama hauna mahusiano na Kristo. Kwa hiyo nitaomba tafadhali pale ulipo, kama hujawahi kulisikia neno la Kristo, kama hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako mmoja juu na mkono mmoja ukaweka kifuani, ukasema maneno haya pamoja na mimi. Sema: Ee Bwana, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana, nakuja mbele zako mwenye dhambi,
Ninaomba unisamehe dhambi zangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ya kukupendeza wewe.
naomba unisamehe dhambi zangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ya kupendeza wewe.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa neema na rehema yako.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa neema na rehema zako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako, mfalme wa amani.
Thank you.
Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amelisikia. Nikiomba mfalme, neno hili likazame ndani ya mioyo yetu, likakue mfalme, ili tubadilike, tuwe tofauti na vile tulivyokuwa Bwana, tukazidi kusogea karibu na wewe kama mfano ambao tumeuona, wanawake wakitii waume zao, Wanaume wakiongoza familia zao kwa upendo, ili jamii yetu iwe chachu, jamii yetu iwe mfano katika nchi hii ya Tanzania na jiji hili la Dar es Salaam ambalo umetupatia, mfalme wa ajabu. Tunaacha yote mikononi mwako tunapokwenda kutoa matoleo, tukiomba ubariki kila mtu ambaye anatoa sadaka zake. Tuombe ubariki familia zao, bariki afya zao, bariki kazi na biashara zao, mfalme wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Anipenda kweli, anipenda Mungu amesema. Tuimbe Yesu one more time. Yesu, Yesu anipenda,